Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Siku ya kimataifa ya wanawake, yaani International Women Day, ilikuwa kutokana na harakati za wafanyakazi. Mbegu hizo zilipandwa mnamo mwaka 1908 wakati wanawake 15,000 walipoandamana katika jiji la New York nchini Marekani wakidai malipo bora na haki ya kupiga kura. Tarehe 8 Machi ilichaguliwa baada ya wanawake wa Urusi kudai mkate na amani wakati wa mgomo wa vita mnamo mwaka 1917. Siku nne baada ya mgomo, mfalme alilazimika kujiuzulu na serikali ya muda ikawapa wanawake haki ya kupiga kura. Mgomo wa wanawake ulianza tarehe 23 Februari kwa mujibu wa kalenda ya Urusi. Wazo la kuifanya kuwa tukio la kimataifa lilitoka kwa Clara Zetkin, mwanaharakati wa kikomunisti na mtetezi wa haki za wanawake. Mwaka 1910 aliuzungumzia kwenye mkutano wa kimataifa wa wanawake wanaofanya kazi huko Copenhagen. Pendekezo lake liliungwa mkono kwa kauli moja na wanawake 100 kutoka nchi 17 waliokuwa kwenye mkutano huo. Nchini Italia, siku ya wanawake duniani inaitwa Festa della Donna na maua ya mimosa ni zawadi maarufu. Maua nchini Urusi kwa kawaida huongezeka maradufu karibu na siku ya kimataifa ya wanawake. Siku ya kwanza ya kimataifa ya wanawake iliadhimishwa mnamo mwaka 1911 huko Australia, Denmark, Ujerumani na Uswisi. Umoja wa Mataifa ulianza kuadhimisha tukio hilo mwaka 1975. Kauli mbiu ya kwanza iliyopitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1996 ilikuwa kuadhimisha yaliyopita, kupanga kwa ajili ya baadaye. Mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulitangaza rasmi Machi 8 kila mwaka kuwa siku ya kimataifa ya wanawake, ikiwa ni harakati za kupigania haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Rangi ya zambarau, kijani na nyeupe ni rangi za siku hii kulingana na tovuti ya siku ya kimataifa ya wanawake. Zambarau inasemekana huashiria haki na heshima, kijani inaashiria matumaini na nyeupe inaashiria usafi. Katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kila mwaka, Mohab TV Online inakuletea mahojiano maalum na Nakio Msangi ambaye ni mchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Manda Gold Mine uliopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mbali ya kuwa ni mwanamke, ameweza kujikita katika shughuli hizo za uchimbaji wa madini kinyume na imani iliyojengeka kwa wengi kuwa swala la uchimbaji wa madini ni shughuli zinazotakiwa kufanywa na wanaume peke yao. Nakio Msangi anaeleza jinsi alivyoanza kuingia katika sekta ya uchimbaji wa madini ya dhahabu na jinsi ambavyo jamii inayouzunguka mgodi huo ilivyompokea.
Kwa mara ya kwanza jamii ya huku ilikuwa inaona kama hizi kazi ni za wanaume tu, wanawake wawezi, au kwamba wanawake wakija kwenye sekta kuja kuchimba inaondoa madini. Ni kwamba wanaume wanaamini kwamba sehemu penye madini wakija wanawake madini yanaondoka. Lakini baadaye walivyoona wanawake wanakuja kwa wingi na watu wanapata madini, watu wakagundua kumbe hizo ni imani tu potofu, kumbe madini yapo, si swala la wanawake au la wanaume. Tulipata uthubutu kwa sababu kwanza hata serikali, mashirika mbalimbali kwa sasa hivi, miaka karibuni na sasa hivi wamekuwa waki empower wanawake, wakiwasapoti serikali, mashirika binafsi yanakuwa na support wanawake kwa mikopo, kwa elimu, kwa kuhamasisha. Kwa hiyo yote hiyo ikafanya tupate uthubutu kwamba wanawake tunaweza. Ndio tukaanzia hapo kwamba wanawake tunaweza.
Mgodi wa Manda umekuwa msaada mkubwa kwa wanakijiji kwa kujishughulisha na shughuli za kijamii kama ujenzi wa shule, uchimbaji wa mitaro, barabara pamoja na kutoa fursa za ajira kwa wakazi wa eneo hilo.
Kuwepo kwa mgodi wa Manda kumenufaisha jamii ya Mwime kwa kutengeneza barabara. Awali hapakuwa na barabara ya kufika huku, lakini sasa hivi kutengeneza barabara ambako pia wananchi wanaitumia kwa matumizi yao ya kila siku. Tumeweka mitaro ya kupitisha maji ambayo mwanzoni maji yalikuwa yanaingia kwenye nyumba za wananchi, inaathiri nyumba za watu. Lakini kuwepo kwa mgodi huu umetengeneza mitaro, kwa hiyo maji yanaenda Sehemu sahihi haiathiri nyumba za wananchi. Tumechangia mifuko ya simenti, mabati katika ujenzi wa shule ya msingi Mwimi.
Bi Nakio Msangi, mbali na kuishukuru serikali kwa kuwaletea huduma ya umeme pamoja na kuwapatia leseni, hapa anapaza sauti yake kwa serikali kuiomba iweze kufanyia utafiti wa maeneo yenye dhahabu ili waweze kuchimba kwa uhakika, jambo ambalo litawaepushia hasara kubwa.
Serikali iruhusu watu kuchimba huku. Kumekuwa kuna majengo makubwa, watu wanajenga nyumba nzuri, watu wamenunua magari, watu wamefungua biashara, watu wanasomesha watoto wao. Wanawake kama upande wa wanawake wanaweza kusomesha watoto wao. Kwa mfano wengine ni wajane, huku kuna wajane wengi sana, kuna ambao watu wameachika na waume zao, lakini kupitia madini wameweza kusomesha watoto wao, wanajenga nyumba zao, wanaendesha maisha yao, hawategemei watu wengine, hawajawa ombaomba katika jamii. Kwa kupitia uchimbaji mdogo mdogo, mwanamke ameweza kujitegemea na kujisimamia mwenyewe katika uchumi na mambo yake mengine. Kwa hiyo kwa ukweli tunamshukuru Mama Samia na serikali yake. Tunaomba azidi kusupport wanawake ili tuweze kusonga mbele. Watu wengi wachimba madini wanapoteza pesa nyingi sana katika kuchimba, kwa sababu wanachimba kwa kuotea. Wakati pangekuwa na upimaji ya watu wangekuwa na uhakika wa kuchimba, ingesaidia kutopoteza pesa nyingi na muda mwingi. Kwa kweli tunapoteza muda mwingi na pesa nyingi kwenye kutafuta madini. Mtu anachimba miaka miwili hapati. Kumbe angepimiwa ingekuwa rahisi kwenye kupata madini, kwa rahisi zaidi.
Hata hivyo, Februari 22 mwaka huu 2024, akiwa kwenye ziara yake ya kikazi wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naibu waziri wa madini Steven Kiruswa alielekeza ofisi ya madini mkoa wa kimadini Kahama kufanya utafiti wa maeneo yenye dhahabu na kuyagawa kwa wachimbaji wadogo.
Nimeelekeza hawa wachimbaji wadogo maeneo stahiki ambayo watakuwa na leseni na umiliki halali wa kuyachimba.
Mitaji ambayo inatolewa na vyombo vyetu vya kifedha ipo, ya kupata vifaa ipo, na serikali yetu Mama Samia alishatenga vifaa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, lakini pia mtakuwa mnafanyiwa utafiti na kupatiwa maeneo ambayo sio uchimbaji wa piramidi. Hutahitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji, hutahitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji. Utaambiwa chimba hapa, madini yapo, mkichimba utakuta madini. Tukienda hivyo mtaondokana na hii kero.